Waende ambie serikali yao ambayo wanalinda nayo tumbo, waende Luo Nyanza waombe msamaha kwa wale watu ambao waliuliwa saa 3 za usiku na polisi. Waende waombe msamaha kwa Baba Ojwang. Waende waombe msamaha kwa wale vijana wetu ambao waliuliwa pale Western. Waende waombe msamaha kwa wale vijana waliuliwa Ukambani. Waende waombe msamaha kwa wale vijana ambao waliuliwa hapa Central. Wakishaomba msamaha ndio sasa watuulize kama James Orengo ataomba msamaha. James Orengo, usijaribu kuomba msamaha na mtu yeyote ambaye atakutisha. Sisi wenyewe tuko nyuma yako na tuko mbele yako. Before mtu akufikie, atufikie kwanza. Gavana Orengo, mtu yeyote akikusumbua hapo, especially au ma MCAs, we vunja, vunja, vunja mara moja, tuone kama watarudi. Hizo pesa kidogo kidogo mnapewa na William Ruto, hiyo ni pesa kidogo sana. Badala ukae ukule pesa yako ya miaka 5 uende nyumbani nayo. Unataka ati unapewa milioni 1 ati usumbuane. Sana. Kwa majina ni Isaac, katibu mkuu wa Bunge la Mwananchi. Nataka kuongelelea hii maneno ambayo inasemekana ya kwamba Governor James Bob Aggrey Orengo, party leader, eti alitukana Wanga. Tunataka kuuliza Wanga, wakati anaongelelea vibaya juu ya Orengo, ni nani huwa anaongea? Wakati ya viongozi wengine walinda tumbo wanaongea juu ya Orengo vibaya, kunayo mtu yeyote ambaye amewauliza kitu chochote? Hakuna. Kwa hivyo tunaambia Gladys Wanga na hiyo timu yake ya kwamba waachane na Governor Orengo, waachane na party leader wetu. Party leader alisema ukweli na ukweli tabaki ni hivyo. Mtu yeyote ambaye ako na shida na party leader akuja tuone sisi wenyewe, si party leader. Na tunataka kuona huyu MP wa Homa Bay Town Opondo Kaluma. Eti Opondo Kaluma anasema ya kwamba kama party leader anataka kwenda Homa Bay aende aombe msamaha. Yeye kwanza tunataka kumtuma aende aambie serikali yao ambayo wanalinda nayo tumbo waende Luo Nyanza waombe msamaha kwa wale watu ambao waliuliwa saa 3 za usiku na polisi. Waende waombe msamaha kwa Baba Ojwang. Waende waombe msamaha kwa wale vijana wetu ambao waliuliwa pale Western. Waende waombe msamaha kwa wale vijana waliuliwa Ukambani. Waende waombe msamaha kwa wale vijana ambao waliuliwa hapa Central. Wakishaomba msamaha ndio sasa watuulize kama James Orengo ataomba msamaha. James Orengo, usijaribu kuomba msamaha na mtu yeyote ambaye atakutisha. Sisi wenyewe tuko nyuma yako na tuko mbele yako. Before mtu akufikie, atufikie kwanza. Hiyo ndio maneno tunataka kuambia tena. Hii county government ya Siaya au ma MCAs, mnapiga kelele juu ya milioni 10 ambayo ilitolewa juzi. Sana sana wewe speaker umepewa milioni 5 eti ndio uweke nani aende nje. Tunakuambia mpeleke hiyo motion, na tunangoja huyo tumbo kubwa, huyo MCA wa Asembo, peleka hiyo motion. Wewe tumbo kubwa wewe, peleka hiyo motion. Tuko nyuma yako, tunakuangalia. Tunataka Governor Orengo kama ni mbaya adissolve hiyo county government ya Siaya. Tuone kama vinyangarika tumbo kubwa kubwa ambayo wanapewa milioni 1 wanaanza kuongea ni kama wameona trilioni 1 kwa mfuko yao, kama watatoboa kurudi kwa county assembly. Governor Orengo, mtu yeyote akikusumbua hapo, especially au ma MCAs, we vunja, vunja, vunja mara moja, tuone kama watarudi. Hizo pesa kidogo kidogo mnapewa na William Ruto, hiyo ni pesa kidogo sana. Badala ukae ukule pesa yako ya miaka 5 uende nyumbani nayo. Unataka ati unapewa milioni 1 ati usumbuane. Tunaambia William Samoei Ruto hivi, jichunge. Hiyo pesa ambayo mnapeana ili Gavana Orengo akuwe impeached, Gavana Orengo akiwa impeached immediately hivi, msijaribu kanyaga Nyanza, msijaribu na msijaribu kanyaga Western, msijaribu kanyaga Coast, sababu hizo ni nguvu kuu ya ODM na party leader wa ODM tunajua ni nani, ni Bwana James Bob Aggrey Orengo. Tunaambia party leader, party leader tulia, usiwe na shida, usiogope, wewe ni Nyatieng Kidi Kidi Kibudi, hakuna mtu atakuchezea, tuko nyuma yako. Na tunaambia hao wakina Gladys Wanga, heshimu mtu, heshimu wakubwa wako, ndio pia wewe upewe heshima. Usipoheshimu wakubwa wako, wewe pia tutakuona tu ka matope na tutakukanyaga vizuri sana. Bado mimi sioni kitu yoyote ambaye bwana gavana aliongea mbaya, hakuna. Hizi sasa ni wana exaggerate tu maneno ya kwamba ndio sasa ionekane gavana Orengo amefanya makosa. Gavana Orengo hajafanya makosa. Hao watu wamekuwa wakiongea juu ya gavana tangu waanze hii broad base, tangu waanze hii tumbocrat, tangu baba age, wamekuwa wakiongelelea tu juu ya gavana Orengo, gavana Orengo hii, gavana Orengo hii, gavana Orengo hii, na gavana amenyamaza. Sasa gavana Orengo ametupa tu tear gas moja, kila mtu analia. Je, akitupa ya pili si watakufa eh? Tunaambia sasa gavana Orengo, we tulia sasa, usitupe tear gas ingine juu hiyo sasa itakuwa ni kaa bomb, itakuwa inawamaliza wote. Kama hii moja tu ndio umetupa na unaona hao watu hata hawajui kusugua meno, wanaongea matope hivi eh? Hao watu hawajui kusugua meno, wanaongea matope. Wengine sijui wanaongea aje, eti wanapeana shilingi 200 200 kwa wamama ati waende wa nini wa demonstrate. Hizo 200 mpeaneni. Na mimi nataka kuaji Luo community, mkipewa pesa kuleni kabisa, kuleni kabisa, lakini mjue mambo ni one term, mambo ni one term. Ya mwisho, tunashukuru timu yetu, timu Arsenal. Tunaambia sasa Baba Raila Amolo Odinga aende mahali pema peponi sasa, sababu timu yetu imeshinda na imechukua kikombe, na tarehe 30 tunachukua ile kubwa, na tumekaribisha tena Gavana Orengo, amekuwa one of us. Karibu Gavana Orengo kwa timu kubwa kama pati yetu. Karibu, karibu, karibu. Asante.